Wengi wetu tunamjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi mkuu wa Uislamu. Lakini je, unajua kuna historia ya ndani yenye mafunzo makubwa ambayo mara nyingi hubaki haijulikani? Alizaliwa akiwa yatima, baba yake alifariki kabla hajazaliwa na mama yake alipofariki akiwa na miaka 6 tu. Alikulia mikononi mwa babu na mjomba wake. Katika kipindi hicho cha upweke, alijifunza uvumilivu, uaminifu na huruma ambazo zilitengeneza msingi wa maisha yake. Baada ya kupokea wahi wa kwanza, kulikuwa na kipindi cha kimya, hakuna ufunuo ulioteremshwa mara moja tena. Alipitia hofu na maswali makubwa. Huu ulikuwa mtihani wa ndani ambao ulimjenga kiroho. Lakini si hayo pekee. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoteza watoto wake wengi akiwa bado hai. Alikula majani alipokuwa na wafuasi wake wamefungiwa kwenye bonde la Abu Talib. Na alihisi uchungu mkubwa mwaka aliopoteza mke wake mpenzi Khadija na mjomba wake Abu Talib, mwaka uliojulikana kama Amul Huzn, mwaka wa huzun. Nyuma ya pazia alikuwa mume mwenye upendo na baba mwenye huruma. Alisaidia majumbani, alicheza na watoto wake na alibeba wajukuu wake mabegani. Hii ilikuwa tofauti kabisa na desturi za wakati huo. Mchana alikuwa kiongozi wa umma, lakini usiku alikuwa mja wa Allah, akilia kwa unyenyekevu katika tahajjud, akisujudu kwa muda mrefu. Haya yalikuwa ni machozi ya faragha ambayo yalionyesha upendo wake wa kweli kwa muumba wake. Historia hii ya kificho inatufundisha jambo moja kubwa. Nyuma ya utukufu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulikuwa na uvumilivu, mateso na ibada ya dhati kwa Allah. Huu ndio mfano bora wa kuiga maishani mwetu.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.